Chomoza, a hub of hope.
Baraka, karibu sana.
Naam, asante sana.
Inawezekana watu wamekuona miaka ya nyuma kwa sababu ya kazi uliokuwa unafanya.
Ndio. Mm.
Mimi nakufahamu ulikuwa umefanya kazi taasisi kubwa sana ya Mwananchi pale upande wa digital.
Ndio. Ndio.
Tukumbushe pale ulikuwa unapiga nini pale?
Nilikuwa nafanya mambo ya breaking news na masuala ya digital kwa ujumla. Habari. Mi ni mtu wa habari.
Wewe ni mtu wa habari.
Ni mtu wa habari, ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Kwa maisha yangu yote nadili na mambo ya habari na mitandao ya kijamii, na pia nimekuwa blogger, Christian bloggers, tangu 2010.
Ndio.
Tangu 2010. Japo rasmi kabisa nilianza 2012, ndo ile mwamko ulivyokuwa mkubwa ndo nikawa active. Lakini seriously 2012 pale ndo nikaanza kuifanya sasa Christian blogging, kipindi hicho nikiwa Mwanza. Na nilifanikiwa kwa kweli ku raise mwamko. Unajua zamani blog ilikuwa inajulikana ni for secular news, yani habari zile ambazo ni za kawaida, politics, labda upande wa Bongo Flava, lakini upande wa Christians blogs zilikuwaga zamani zilikuwa kidogo hazieleweki, lakini at least kwenye 2012 kulikuwa kulitokea kama mwamko fulani.
Sawa.
So nimekuwa nafanya for miaka yote, japo kuna muda tulipumzika, lakini we are back to the game.
Hongera sana. Safi.
Naam.
Leo nimekuita tufanye recap kidogo ya msiba wa TB Joshua.
Ndio. Ndio.
Ni msiba ambao ulishtua sana dunia na nchini pale kwao kutokana na ukubwa ambao alikuwa nao TB Joshua.
Of course. Ni kweli.
Na ni mtumishi ambaye amesaidia watu maelfu kwa maelfu kwa mataifa tofauti tofauti.
Ni kweli.
Na ninavyozungumza leo ndo wamemzika. Wakati naangalia kwenye TV nikaona wanamzika.
Yeah, nimeona pia ndani ya kanisa.
Kwa hiyo na wamemzika pale pale ndani ya kanisa. Nadhani kama sehemu pembeni kwa sababu ni kama pamejengwa hivi
Yeah, wametenga kisehemu cha kumhifadhi.
alafu wacha kumhifadhi. Sasa tuangalie msiba huu kwa mapana yake.
Ndio.
Kwanza, kwa nini wa Nigeria huwa wanachukua muda sana? Yaani nimejiuliza kwa nini wanachukua muda, kwa sababu TB Joshua tarehe aliyokufa na tarehe ambayo leo amekuja kuzikwa yapata mwezi na kitu. Why?
Ni kweli. Wa Nigeria ni tofauti kidogo na sisi. Wao namna wanavyoendesha misiba yao ama namna wanavyoomboleza iko tofauti kidogo na sisi. Na kwa Nigeria kumegawanyika, kuna Yoruba na wa Igbo. Lakini asilimia kubwa kwa upande ambako Wakristo ni wengi, nadhani ni kule Yoruba.
Yoruba.
Ya wao wamegawanyika pia. Kuna misiba ambayo wanaiendesha kitamaduni na kuna hii ambayo inaendeshwa Kikristo. Sasa katika hayo makundi mawili, wao wana msiba unapotokea hawaziki labda baada ya wiki au siku mbili au kesho yake, kwa upande wa Christians. Upande wa Muslim wao wanafuata zile tamaduni za dini zinavyoelekeza. Lakini kwa upande wa Wakristo wao na wale wa tamaduni wao wanafuata, inaweza ikachukua hata miezi miwili ama mwezi mmoja au mwezi na nusu, lakini approximately ni kama siku 60 wanachukua kuomboleza. Wanakuwa wamemhifadhi marehemu somewhere, alafu wanaanza kuomboleza, ambapo maombolezo yale yanaweza akachukua siku 60. Wanajaribu kukumbuka, yani hawa sijajua, lakini ni tamaduni yao kwamba sisi mtu tunamcelebrate kwa siku 60, na inategemea kama alikuwa ni mashuhuri sana au ni mtu mwenye uwezo wa kiuchumi, basi inaweza ikachukua hizo siku zaidi kama ndio siku 60. Lakini kwa wengine kama alikuwa kutokana na uwezo pia wa kiuchumi, sababu kuendesha, unajua msiba unataka hela. Kwa hiyo kuendesha pia inaweza ikapungua, labda ikawa angalau mwezi au yani average ni mwezi kwa kutokana na kipato cha mtu, labda kipato chake ni cha average, basi angalau mwezi. Baada ya mwezi ndipo wanazika.
Mwezi.
Ila sasa kwa wale wengine ambao ndio watamaduni yani cultural, tusemeje, labda kutokana na mila, wanaofuata mila zaidi kulikoni labda mambo ya kidini Kikristo, inaweza wale inachukua muda mrefu zaidi. Ya, wanakuwa na mambo yao ya kimila yanafanyika. Kwa kunakuwa kuna vitu vingi. Kwa na ndio maana hata kwa TB Joshua watu wengi sana walishangaa sababu msiba umetokea nadhani Juni 5.
Ndio msiba ulitokea, ilikuwa Jumapili ile.
Ilikuwa Jumapili.
Ya, lakini ukiangalia amekuja kuzikwa leo ni Julai 9.
9.
Imepita kama mwezi na siku kama 4 hivi, si ndio?
Na siku kadhaa. Yes.
Kwa hiyo ni kama mwezi umepita.
Yes.
Kipindi chote hicho kulikuwa kuna na ratiba iliyokuwa imetoka ilisema wataomboleza kuanzia hii wiki, kuanzia tarehe 9 nafikiri. No, tarehe ngapi walisema? Tarehe 5 wataomboleza mpaka tarehe 11 ambako zitakuwa zinapigwa tu nyimbo, watu wanaaga na kupita kwa wiki nzima.
Na kupita ile. Yes.
Then Jumapili tarehe 11 ndio ilikuwa azikwe, lakini ndio ilikuwa azikwe.
Kabisa. Ndo azikwe.
Kwa hiyo naona taratibu zimebadilika, sijajua ghafla what happened, lakini naona imebadilika, wameamua wazike leo pale pale kwenye kanisa lao.
Ghafla yani. Kwenye kanisa lake.
Kwa Nigeria naweza nikasema ni utamaduni wao. Wao ni tofauti na sisi. Kila nchi inakuwa na tamaduni zake, kama ambavyo ukichukulia kama tamaduni za upande mwingine, masuala ya harusi wanavyofanya utamaduni fulani au nchi fulani inaweza kuwa tofauti na utamaduni wa nchi nyingine. Kwa wao Nigeria, wao wanafanya hivyo.
Tuangalie kwa ujumla mazishi sasa yalivyokuwa. Baada ya msiba kutokea, mke wake akatoa taarifa kadhaa kupitia kwenye vyombo vya habari.
Naam.
Aliumia na akaelezea jinsi ambavyo mume wake alikufa. Tukazipata hizo taarifa, lakini mimi ninaangalia the way, yani structure ya jeneza ilivyotengenezwa mara ya kwanza, lakini gari ambalo lilikuwa amebebewa kuingizwa pale kanisani, jinsi ambavyo kumepambwa lights, umenielewa, na utaratibu wa watu kupita, umeelewa, kwa muona.
Ni kweli.
Sijajua, kwangu itakuwa labda ni mara yangu ya kwanza kuonyesha mwili wa marehemu wote, yani wote, yani unamuona na nguo yake suti nyeupe ile, alafu lile jeneza ni la kioo nadhani kama sijakosea, kioo.
Yeah, ni wakeo ya. Transparent tunasema.
Ehe, yani ni utamaduni ama nilikuwa najaribu kutafakari, ni inawezekana ni ndugu walikaa wa karibu pamoja na wachungaji ambao amewaacha pale, kwa bwana, kutokana na ukubwa wa huyu mtu tumweke katika aina hii, ama ni bado nawaza, lakini imewashangaza watu wengi sana Baraka.
Ya, kiukweli ni kweli. Mimi mwenyewe nilishangaa kwanza. Siku naona ile juzi ile wakati napita pita mitandaoni, nilivyoona aina ya ule sanduku alilokuwa amemweka, nilishtuka kwanza. Nikasema, "Is this real ama ni edited labda?" Lakini nikarudi nikaanza kufuatilia kwa upana zaidi, nikagundua ni kweli kwamba mwili wake hawakuweka katika kama ilivyozoeleka kwa watu wengine ambao wanafunika labda wakati wa kuaga tu ndio watamfunua, mwili uonekane, labda waone tule sehemu ya nanilii.
Kama ilivyozoeleka kwa watu wengine.
Lakini pili, kitu ambacho mimi kilinishangaza ni namna TV na media za Nigeria zilivyocover pia ile siku.
Ile siku.
Yes, ukianzia channel yake ile ile ya Emmanuel TV, sababu Emmanuel TV ni television ambayo ni TV maarufu sana na imekuwepo hata Afrika na hapa Tanzania pia watu wengi sana wamekuwa wanafuatilia ibada zake live.
Of obvious.
Sasa kitendo cha kuonesha mwili kwanza, kwa sisi waandishi wa habari, nianzie tu kwanza kwa engo hiyo. Sisi kwa waandishi wa habari ki ethics, sababu picha kuna maadili ya picha, picha gani unamuonesha mtu kwa sisi wa Afrika. Tena kama wenzetu Kenya, kwenye sheria yao ya mtandao walikuwa kuna kipengele ambacho ukionyesha picha ya mwili wa marehemu ni kosa kisheria, kutokana na yale matukio yaliyotokeaga ya kipindi kile yale ya ugaidi, watu walikuwa na post post picha.
Wa mtu ya ugaidi. Yes.
Sasa wakati mwingine unazua taharuki kubwa sana, kwa hiyo wakakataza.
Kubwa.
Lakini sasa tukirudi kwenye masuala ya misiba pia, kwenye maadili ya picha kikawaida, ndio maana ukifuatilia media zote za Tanzania, tuseme nichukulie mfano, huwa hauwezi ukakuta mpiga picha anapiga picha marehemu kuonesha hadi details za usoni ya nini, haileti picha nzuri, kwa sababu pia unawatisha.
Yes, yani ile haileti picha nzuri
Kuna mwingine anaogopa kuona vitu kama vile.
kabisa kabisa,
Ndio maana hata kwa hiyo ina maana yale maadili sasa yanazuia, na ndio maana ikiwa tu wanazuia kuonesha kidogo.
yanazuia
Sasa kwa wale wenzetu wenyewe ilikuwa ni full, kwamba ni kioo kioo, yani mwanzo mwisho.
full. Mimi ilinipa shida kidogo kama mtu wa media hasa ya kwetu kuipeleka ile post ya video, nilijiuliza mara mbili sana kwa sababu ya hizo ethics ambazo unazisema.
Yeah.
Nilijiuliza mara mbili sana, lakini baadaye nikasema no, nikaenda kuangalia mitandao ya Nigeria, lakini pia nikaangalia TV ya Emmanuel, kufungua nikaona wanaonyesha.
Yeah, wao walikuwa wanaonesha.
Sema okay, kwa hiyo kama wao wameamua kudisplay hivi tuone, it means kwao haina madhara,
Yeah, kwao haikuwa na, hawakuona kama ina madhara, japo mimi nilijaribu kuangalia kwa okay, wao walifanya generalization, yani walijumuisha tu kwamba it's okay, lakini sasa yule mtu anatazama na dunia nzima na culture tofauti.
hawakuona madhara.
Sehemu zingine watu wengi kweli walishangaa na walishtuka, na naamini kuna wengine hata hawakuweza kuangalia zile video kwa sababu ziliona zinawatisha.
Sana sana kabisa kabisa kabisa.
Yani unajua binadamu kumuona hivi akiwa
Kumuona hivi amelala
inatisha kidogo.
inatisha kidogo.
Sasa sijajua, lakini nadhani kutokana na culture zao, lakini pili, unajua yule walikuwa
Hii kacha wanao kweli ya kumuonyesha mtu hivi?
yani culture zao za namna wanavyoendesha misiba kwa upana wake, inawezekana pia kwa upande wa wao kama Synagogue Church of All Nation na namna walivyokuwa wanamchukulia TB Joshua, yani nadhani kuna wengine hapo walikuwa hawawezi kuamini mpaka at least wamemuona vile, kutokana na namna yeye alivyokuwa amejiweka.
Kama synagogue ndio. Ya, inawezekana.
Unajua TB Joshua yeye alikuwa ni nabii, si ndio? Na katika huduma yake ile, namna alivyokuwa anaiendesha, alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona mambo ya mbele yakiwemo matukio makubwa. Mfano mzuri lile tukio la kupotea kwa ndege la ile Malaysia MH370 na matukio mengine mengi ya kigaidi yaliyowahi kutokea makubwa.
Ile ya Malaysia ndio makubwa.
Alikuwa anaelezea kwamba ameoneshwa, ameona. Na hata siku ya msiba mimi nilisoma ile taarifa, alienda akawaambia kila jambo lina wakati wake. Kuna muda wa kusifu na kuna muda wa kuomba. Na akawaambia kwamba huu ndio muda sasa wa kuomba. Akaacha maombi yanaendelea pale, alafu alisema na kuna muda wa kurudi nyumbani. There is time to serve and to work and there is time to get back home.
To go back home.
Yes, alisema hivyo. Sasa baada ya maneno akaambia sasa, mwisho akamalizia ombeni, na ndipo akaondoka.
See?
Yes, baada ya kuondoka wakajua labda amefanya tu break kidogo, kaenda ofisini kwake kwa lengo labda kama ni kawaida yake kama ameenda ofisini kwake then baadaye atarudi wakati maombi yanaendelea, lakini wakaona harudi sababu ilikuwa ni Jumamosi, na ile ilikuwa ni maombi yanaendelea Jumamosi ambayo yanaenda kuamkia kama Jumapili.
Break kidogo ofisini kwake. Yanaendelea. Jumapili.
Sasa baadaye wasaidizi wake ndio wakaona mbona hatoki, mbona imekuwa ni muda mrefu, sio kawaida. Ndipo wakaenda kuamua kwenda kuangalia, na wanasema wakamkuta akiwa katika position ambayo ilikuwa not normal. Kwa kwenda kumfanyia sasa vipimo, kwenda hospitali, wakagundua alikuwa ameshafariki.
Ameshafariki.
So katika hali ya kawaida wanasema ni kama alikuwa anawaaga, japo kwa mfumo ambao kama ule ambavyo anaongeaga matukio fulani yanayokuja, wao wengine wanaweza wasiyaelewe, ila mpaka likitimia akija kuwakumbusha kwamba Jumapili fulani tarehe fulani nilisema hiki na hiki na hiki, kwa sasa kimetimia.
Nilisema hiki na hiki na hiki. Yes.
Sasa katika namna ile psychologically, unajua mtu ambaye ni nabii, mmezoea kumuona yeye ndo anawaambia mambo yenu, anaweza akakuangalia labda umefika pale siku ya ibada akaanza kukuelezea wewe, naona kuna moja mbili tatu kinaendelea maishani mwako, kuna vitu hivi na hivi na hivi vinaendelea. Kuamini kwamba huyu mtu amefariki ngumu sana.
Amefariki. Ngumu sana kaka.
Mfano mzuri, ndio maana hata ukichukulia mfano kwa Bwana Yesu, kuna watu walikuwa hawaamini kama kweli kafa, mpaka baadaye ndipo wakaamini bwana ni kweli amekufa.
Ngumu sana. Kafa. Wakaamini bwana amekufa.
Umenielewa?
Kabisa.
Sasa katika mazingira kama yale, nadhani wale waliamua kuweka vile ili pia watu ambao walikuwa labda ni sio rahisi kuamini waweze kuona bana ni kweli amefariki, amerudi nyumbani.
Hawakuamini kwamba kweli amefariki.
Sasa na kinachotokea sisi lengo letu, naamini au nadhani walibeba mtazamo kwamba lengo la kumuonesha sio kuwatisha, ila ni kucelebrate labda legacy yake. Na ndio maana ukiangalia alikuwa amemvalisha suti nyeupe na viatu vyeupe na nini kwenye hiyo ambayo imeonekana hiyo picha. Lakini nadhani mtazamo wao ulikuwa ni huo kwamba ameondoka, kwamba hata yule ambaye mgumu anaweza kusema bwana huyu sikute huyu hajaondoka, huyu yupo, inawezekana anatuchezesha.
Huyu bwana usije ukakuta hajaondoka huyu bwana. Huyu yupo. Kuna wale kina Tomaso.
Exactly. Na nilikuwa nasoma leo kwenye eneo analotokea wazee wa kimila walikuwa bado hawaamini pia Na wanasema wanataka kuelezwa, wanataka kujua chanzo cha umauti, nini kilichoondoa maisha yake, sababu hakijawekwa, unajua wazi, eh?
Maisha yake wazi, haijawekwa wazi.
Yeah, haijawekwa wazi, yaani hakuna taarifa ambayo imetoka.
Hakuna taarifa ambayo imetoka
Yes, japokuwa baadhi ya vyombo vimeripoti kwamba miezi miwili kabla wanadai alienda Uturuki kwa tatizo la wanasema stroke.
Uturuki kwa ajili ya tatizo la stroke. Yes.
Japo sasa I'm not sure, lakini ndo zimeripoti hivyo kwamba alienda Uturuki miezi miwili kabla na alirudi na akaendelea na huduma kama kawaida.
Yes.
Sasa sosi ya umauti haijatajwa, na kuna baadhi ya hizo tamaduni nilikuwa nasoma hiyo leo, kuna mtandao mmoja wa Nigeria wanasema kuna wale wazee wa kimila wa kule kwao, nafikiri ni kiongozi wa hiyo tamaduni au hiyo mila, alikuwa anasema hapana, wanataka waambiwe chanzo kilicho nanili hicho kilichosababisha.
Du? Kilichosababisha.
Ya, kwa hiyo imeishia hivyo, sijajua labda watakuja kudisclose labda baadaye, but I'm not sure.
Ulipata bahati ya kuangalia speech za watoto wake?
Ya, kuna mtoto wake mmoja
Huyu ambaye ameolewa na Brian wa Arusha.
yes. Ameongea vizuri sana, ameongea vizuri na wamemsifia sana.
Sana.
Anasema kabla pia alitaka kusafiri, baba yake akamwambia rudi, kaa kwanza.
Babake akaambia rudi.
Akakaa kama miezi 6 nafikiri ya kukaa naye na kuweka sawa na mambo ya Mungu, alafu baadaye ndipo akamrelease.
Akamrelease aondoke.
Yeah.
Yes.
Lakini pia hata mkwe wake huyu ambaye ni Mtanzania, kwa sababu mmoja wa watoto wa TB Joshua ameolewa na Mtanzania, naye nimeona amesifiwa sana yule mkwe wa TB Joshua sasa kwamba amemuelezea vizuri TB Joshua katika ule msiba.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja, nimeona kuna posti pia ilikuwa inasambaa, watu wanajaribu kumpongeza pia kwamba ameongea vizuri.
Lakini nilipenda the way walivyovaa mavazi, dressing code ile nilipenda, alafu confidence ambayo walikuwa nao watoto.
Yeah. Yeah.
Mimi nilidhani watoto watalia katikati, unajua ni baba, alafu unaenda kuzungumza vitu ambavyo amekuachia kama kumbukumbu. Sometimes kwenye kusoma unaweza ukazidiwa na machozi, lakini niliangalia mwanzo mwisho, hakuna mtu ambaye alitokwa na machozi.
Yeah. Yeah, mimi kwenye hilo huwa na mimi mwenyewe binafsi huwa naamini kwenye kitu kimoja, na nadhani pia hata TB Joshua inawezekana aliwaandaa kisaikolojia watoto wake, yaani namna alivyowakuza inawezekana aliwaandaa kwamba kuna siku, ndio maana kama siku tu ya ibada hiyo ambayo ilikuwa inaendelea Jumamosi, alisema kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kurudi nyumbani kupumzika.
Sawa. Yes.
Na baada hapo akamwambia ombeni, akaondoka. Baada hapo ndo taarifa zikaja. Sasa unaweza ukakuta pia katika makuzi au malezi na watoto wake, pengine nijaribu kuimagine, pengine aliwalea katika mfumo ambao alishawaandaa kwamba hata likitokea mnatakiwa kusherehekea kwamba nimerudi nyumbani.
Taarifa zikaja. Anything kusherekea, yeah. Nyumbani.
Kwa unajua kinacholetaga maumivu ama uchungu ni pale ambapo mtu anakuwa yuko hopeless, yani haelewi, hana tumaini ya kile kilichotokea. Sababu ukweli ni kwamba binadamu wote duniani tunapita.
Of course. Na tumejifunza.
Yani na tumejifunza kwamba kuna wakati mtu unahisi kama vile yani kuna watu fulani hawawezi kuondoka.
Tumejifunza. Kwa TB Joshua tumejifunza kaka. Hawezi kuondoka.
Mimi nina quotation moja ambayo huwa naiishi siku zote. Aliwahi kuiongea mwinjilisti Reinhard Bonnke ambaye naye pia ni marehemu.
Ni marehemu.
Reinhard Bonnke alisema hivi, "The border to eternity is not ahead of us as many people think, but it lies parallel left and right of us, and anytime anyone can step in."
And right. Do?
Akimaanisha kwa lugha yetu ya Kiswahili kwamba mpaka unaotenganisha maisha ya mwanadamu ya sasa na yale ya milele haupo mbele yetu. Kusema kwamba labda mpaka uzeeke ufikishe miaka fulani ndo unakaribia, yani kadri umri unavyokuwa kwamba ndo unakaribia yule mpaka.
Ndo karibia. Yes.
Hapana, sema ule mpaka tunatembea nao kushoto na kulia, yani unatembea na sisi kwenye safari ya maisha ya mwanadamu.
Yes.
Na akasema muda wowote mtu yoyote awe mdogo awe mkubwa anaweza akavuka.
Akavuka.
Akasema ndio maana Biblia inatuambia kwamba saa ya wokovu ni sasa, haisemi siku ya wokovu, kwa sababu anytime anyone can step in, yani mtu yoyote muda wote anaweza kuanza maisha ya umilele. Sasa katika psychological nature ya namna hiyo, inawezekana aliwaandaa kisaikolojia. Kwa hiyo namna walivyolipokea Pengine walilia kwa maana ya kumpoteza baba huko ambako, na ndio maana imechukua muda mrefu, unajua ndani ya mwezi mzima, naamini kama kulia wameshalia sana tu, kwa maana wamempoteza baba na hawakutarajia kwa wakati huo, si ndio?
Sawa sawa. Ya kumpoteza baba. Yes, yes. Sana, sana.
Lakini ile confidence inajengwa na nini? Ndio kitu ambacho najaribu kukiangalia kwamba confidence ile ni tumaini walilonalo kwamba huyu mtu amerejea nyumbani kwa baba.
Hapa naangalia the way kuonyesha tu jeneza ambavyo limewekwa.
Ndio.
Ukiangalia hapa unaona ni watu wachache ambao wamezika, yani ni watu wachache sana ambao kwa sababu ya COVID ilikuwepo duniani.
Yeah. Na hali pia ya COVID sasa hivi.
Umeona jinsi lilivyotengenezwa, yani ni gharama, yani
Yeah. Yeah.
sio kitu kidogo, ni cost imetumika hapa kubwa ya kumzika TB Joshua.
Na ni kitu cha gharama sana. Yeah. Ni kweli.
Nimeangalia hata mavazi ambayo wamekuwa wamevaa hapa, inaonekana ni mavazi meupe, watu wameshika maua. Unadhani kuchukua muda kwa wa Nigeria kutokuzika, wanajipanga namna ambavyo wanataka kucelebrate maisha ya mtu fulani?
Yeah. Hilo linawezekana. Hilo linawezekana sana, na ndio maana unajua kumekuwa na msemo wanasema msiba unapotokea unatokea mtu akiwa hajajipanga kiuchumi, kifedha, si ndio? Sasa kwa wenzetu inapotokea hali, ndio maana Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kuchangishana, yani ile done done za papo kwa papo papa papa mpaka ipatikane within a short time na shughuli iweze kuisha.
Iweze kuisha.
Ehe. Lakini kwa wenzetu kwa mfumo huo wa kuomboleza miezi miwili, automatically lazima watu wanakuwa wamejiandaa.
Yes. Kaka, lazima tutakuwa wamejiandaa.
Na ukizingatia TB Joshua alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni richest pastor.
Obvious, obvious.
Yani kuna jarida la Forbes liliwahi kumtaja mwaka 2011 nadhani kama moja ya matajiri watatu Nigeria, one of the richest pastor in Nigeria.
Mmoja kati ya na
Japo baadaye kanisa walikuja wakakanusha kanisa lake, nadhani kwa lengo la ku clear atmosphere kwamba inaonekana hivyo.
lazima kaka, lazima ku clear atmosphere za watu. Lakini pia hata kuna chombo kimoja cha habari hapa duniani juzi kimeripoti kikasema kwamba ni mtu ambaye inasemekana ameacha billions of money.
Of course.
Billions of money.
Of course.
Billions, yani hela za yani billions of money.
Na inawezekana kwa sababu nilikuwa napitia katika taarifa za Nigeria, wakawa wanasema mwaka 2013 idara ya uhamiaji ya Nigeria ilijaribu kutoa analysis kwamba kuna, of course, walikuwa wanazungumza kuna kitu kinaitwa religious tourism.
Yes.
Religious tourism wanazungumzia watu wanaotoka nchi nyingine kuja kutalii ama kupata adventure ama kujifunza, kwa sababu unajua utalii sio lazima uende mbugani kwenda kuangalia wanyama.
Sawa.
Kuna utalii wa medical, unaweza ukatalii wa kawaida, kuna utalii wa kidini pia.
Kuna utalii wa medical, kuna utalii wa kawaida. Yes. Yes.
Japo kwa kwetu sisi ukizungumzia utalii wa kidini utaeleweka vibaya.
Ah, kaka hapo. Tuna dini zetu kaka.
Lakini wako watalii ambao wanatoka kanisa hili leo wanasali lingine, wapo.
Wapo huo utamaduni watu wanao.
Ni utalii wa dini huo pia.
Ni utalii kabisa.
Kwa maana leo unatoka kanisa hili, Jumapili ijayo unasali huku, yaani ueleweki uwe ni mshirika wa wapi.
Kabisa.
Hiyo ipo sana na waumini wa namna hiyo wapo.
Wapo.
Sasa walikuwa wanazungumzia watu wa idara ya uhamiaji wa Nigeria kwamba walifanya analysis wakagundua katika kila foreigners wanaoingia Nigeria, 6 kati ya 10 au 6 wameenda pale kwa ajili ya kwenda kwenye kanisa la TB Joshua, la Synagogue Church of All Nation.
La TB Joshua.
6 kati ya 10.
10.
Yes, walikuwa wanaenda kwa ajili ya kwenda, wako connected na kanisa la TB Joshua.
I say. Kwa lengo na kanisa la TB Joshua.
Na unajua kwa sababu huyu mtu umekuwa unamsikia, umekuwa unamuona kwenye TV.
Naam.
Hata kama umeenda kwa shughuli zingine, one of the reason kama utaambiwa useme, utasema nataka pia niende nikasali pale. Ndio maana unaona hata kama sisi kwa sisi viongozi wetu pia wa kisiasa tumeona kwenye mara kadhaa kwenye media walikuwa wameenda pale. Shai kumuona Mheshimiwa Freeman Mbowe pia alienda pale, nimewahi kumuona Mheshimiwa Jerry Muro pia aliwahi kwenda pale, na hata wanaoenda kimya kimya, umeona?
Kabisa. Na kuna wengine wanaoenda kimya kimya.
Yaani wengine mshangaa mnamuona kwenye TV. Nafikiri hata Mwigulu kama nimewahi kumuona naye alienda pale.
Yes. Yes, hata kama sijakosea hata Mheshimiwa Lowassa ashakwenda pale.
Yes, Mheshimiwa Lowassa naye ashakwenda pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni influential kwa sababu alikuwa anatajwa kama miongoni mwa watu 50 wenye influence duniani, naye alikuwemo.
Alikuwepo.
Yeye katika watu 50 ambao wana uwezo wa kuinfluence ama kuhamasisha ama watu ambao ni mashuhuri wenye nguvu, kwa lugha rahisi wanasema hiyo influential people, he was one of them.
Se.
So automatically, na ndio maana Zimbabwe waliwahi kuwasilisha hiyo hoja bungeni. Kuna bunge aliwahi kupeleka hoja kwamba wakuja gundua kwa mwaka Nigeria wanaingia watalii milioni 2, katika hao milioni 2 lengo la kuingia pale wanaenda kwa ajili ya kwa TB Joshua, na iliwaongezea mpaka ruti flight, yani ruti za ndege za kuingia na kutoka pale, kutoka destination mbalimbali.
Ajili ya TB Joshua. Za ndege. Se.
Wengi kwa sababu wanapeleka wagonjwa, watu wengi sana wanatoka kwa ajili ya kwenda kwa TB Joshua.
Kwa ajili ya TB Joshua pale.
Yes. Kwa hiyo ilimuongezea pia umashuhuri huo. Sasa katika umashuhuri huo, msiba wake hauwezi kutegemea ukawa ni wa kawaida.
Unadhani corona isingekuwepo, viongozi wa serikali tofauti tofauti naamini wangekuwa wengi sana, kwa sababu kuna nchi kubwa ambazo amezitembelea na alikuwa anakutana na viongozi wakubwa wa kiserikali.
Wangekuwa wengi sana. Wangekuwa wengi sana. Wengi sana. Sana. Yes. Hata hapa Tanzania sasa alikuja mwaka 2015 baada ya uchaguzi, alikuja kama reconciliator, kama mpatanishi.
Alikuja.
Maana kuwa kuna makundi ambayo yalikuwa hajaridhika na matokeo na mengine ya upande wa pili. Kwa hiyo akaja kama msuluhishi, akakaa na kundi moja akaongea nao, akakaa na kundi la pili akaongea nao. Mwisho wa siku maisha yakaendelea, akaondoka.
Maisha yakaendelea.
So amekuwa ni mtu ambaye yuko pia connected na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Amekuwa akiwasaidia kiroho pia, na wamekuwa wakimchukulia kama mchungaji wao. Yaani regardless ya umbali, lakini sio walikuwa wanamconsider kama ni kiongozi wao wa kiroho.
Wa kiroho, yes.
Yes. Sasa sema tu kwa sababu ya corona, sasa hivi wengi hawawezi kwenda na shughuli ya kusafiri imekuwa ngumu.
Viongozi wengi hata kusafiri inakuwa ni ngumu kidogo. Ulipata bahati ya kuona labda watumishi wa Mungu? Mimi nimemwona Prophet SS Rolinga ndio ambaye nimemuona mimi, ambaye kama mchungaji ameonekana. Unajua TB Joshua YouTube ilikuja wakaipiga stop
Yeah, ilikuwa ni Aprili mwaka huu.
mwaka huu Aprili.
Yeah, walistopisha. Na nilikuwa naangalia kwenye data, ilikuwa inasema walistopisha ikiwa na views kama milioni 400 na subscriber takribani zaidi ya milioni 1,800,000.
Yes, yes. Yes.
Na wanasema walistopisha kutokana na issue za masuala ya ushoga, kwamba alikuwa anatoa wanasema wenyewe walidai kwamba ni kauli za chuki dhidi ya kupinga masuala hayo, na unajua wenzetu kwenye hizo agenda ndo agenda wanajaribu kutaka kuzipromote.
Issue zile ya ushoga. We. Kuzipromote.
Sasa kwa kiongozi wa kiroho yeye of course lazima apinge.
Lazima apinge.
Yeah, na hata kwa tamaduni za Kiafrika sisi hatukubaliani na hayo mambo. Sasa kutokana na msimamo wake wa kupinga hayo mambo kupitia sasa ile Emmanuel TV pia sinaruka kwenye YouTube.
Naona. Sinaruka kwenye YouTube.
Yes. Kwa hiyo
Na kama Emmanuel TV ingekuwepo, unajua nimeona traffic kubwa imeenda kwenye TV yake.
Yes.
Ila kama YouTube ingekuwepo hapa,
Leo kwa sababu kama ilikuwa inafungiwa kati hadi inafungiwa ilikuwa na views jumla milioni 400.
Imagine.
Milioni 400 sio watu wadogo kwenye YouTube tu.
Kaka, au watu wadogo wanaokufuatilia kwenye YouTube, yani
Na maana kwa msiba kama huu unge attract viewers ingekuwa kubwa sana.
kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana.
Yeah. Na kwa sababu ya mambo ya hiyo ilizotokea, so imekuwa namna hiyo.
Tumalizie hapa.
Ndio.
Kitu gani ambacho umekiona unique kwenye msiba huu, ukiacha lile jeneza, setup ya watu ambao waliwekwa kwenye viti, nimeona yani wamezingatia kaka, kile kitu kipitisha msumeno hivi umkate mtu, yani kaka kimenyooka kuanzia nje, si
Very clean. Imenyooka kuanzia nje. Nimeona kuanzia nje watu walivyojipanga, namna walivyopitisha ule mwili, namna ilivyowekwa, na ukizingatia jengo lake pia la kanisa lilikuwa kubwa sana.
mwili iwekwa yani
Kwa hiyo sasa kwa mfumo ule wa watu kupita automatically, yani arrangement ilikuwa ni nzuri sana.
kubwa. Kaka walijipanga, honestly walijipanga, yani ule msiba walijipanga.
Walijipanga sana.
Na mimi ni sifu sana timu ya production, ukiangalia wamejitahidi yani kukava kila kitu, unaona switcher wako vizuri, yani walijipanga
Yeah. Yeah, wamejitahidi kucommunicate. Yeah. Yeah, walijipanga kwa sababu walikuwa na muda wa kutosha, lakini pili wamekuwa wakifanya hizo shughuli kwa muda mrefu, kwa sababu TV ile iko live karibia masaa 24.
kwa muda mwingi, kwa miaka mingi. TV wameanza nao live se
Wanarusha mahubiri, wanarusha ibada, wanarusha vipindi. So ni watu ambao wamekuwa na uzoefu huo wa kuhandle crowd.
wa kuhandle cloud.
Sema tu kwa sababu ni msiba, na pia ina maana kuna extra skills ziliongezwa za kuweza kucontain ile nyomi ambayo ilikuwa imeenda pale.
Yes.
Sababu pia nyomi imeenda.
Yes.
Yaani regardless ya COVID, sisi Afrika unajua ni wabishi.
Sana kubwa. Wabishi sana kaka, wameenda.
Yaani kucontrol Afrika kazi sana.
Kuna watu wana imani zao kwa habari ya TB Joshua, huwezi kuambia
Anakwambia to hell with the COVID.
Kwa hiyo wakajaa pale.
Anaenda.
Kwa hiyo wamejitahidi pia kuarrange na kuzingatia hizo precautions za COVID, za kujikinga dhidi ya COVID.
Kuja COVID.
Yeah.
I say tutamkumbuka sana sana sana.
Sana sana. Japo pia kitu ambacho nimejifunza sijui kwa mwingine, lakini kwa mimi nimeona namna TB Joshua kwa umashuhuri wake, msiba wake jinsi ulivyokwenda umekuwa tofauti na wahubiri wengine wa level zake wakubwa. Kwa hivyo nikiangalia msiba kama wa Bonnke, Bonnke walitangaza tu ule kwamba amefariki, lakini hakuna aliyejua kwamba msiba wake uliendeshwaje.
Amefariki. Hakuna kaka. Uliendaje kilifanya?
Mimi nilishuhudia tu ibada wanasema ya farewell, ya ibada tu ya kumkumbuka.
Bas.
Bas, hawakuonyesha mwili.
Sijui kwa nini mimi na mimi nilijiuliza hicho kitu.
Na nimemtaja Bonnke kwa sababu Bonnke alikuwa na huduma kubwa sana Nigeria. Yaani katika huduma ya Bonnke, sehemu pekee ambako alikuwa na nyomi na wafuasi wengi ilikuwa ni Nigeria.
Du?
Zaidi ya watu milioni 100 wali, katika taarifa zile za records za Bonnke za watu ambao walikata shauri kuokoka kupitia mikutano, watu milioni 100 walitokea Nigeria.
Du? Du?
Na zaidi ya milioni 100 niseme, sababu ilikuwa ni endelevu.
Inaendelea.
Yeah. Lakini msiba wake Bonnke hawakuonesha chochote, labda baada ya mwaka ndo na niliona walidisclose eneo ambako alizikwa, ambako yeye alisemaga kwamba wakizikwa waandike kwamba he preached Jesus.
Amezikwa. Du?
Hivyo tu.
Bas.
Na alikuwa anairudia sana kwenye mahubiri yake mbalimbali na walitekeleza hivyo. So najaribu kulinganisha na TB Joshua. Kwa TB Joshua imekuwa tofauti kwa ukubwa wake alivyokuwa, angalau watu wamepewa nafasi ya kuweza kumwaga, hata walioko nje ya Nigeria wameweza kufuatilia kupitia televisheni, kupitia online TV, kupitia blogs, kupitia hizi every social media platform. Watu wamepewa nafasi hiyo ya kuweza kucelebrate legacy yake.
Sijajua kwa nini akaunti official ya TB Joshua ambayo nadhani walikuwa wana run no, ya Instagram ambao nadhani kanisa ndio lilikuwa lina run, sikuona wakiupdate toka ambapo walivyokuwa wametoa taarifa tu ya kwamba maziko atakuwa muda fulani, amekufa, basi.
Ya Facebook. Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna some clip, hakuna nini.
Yeah.
Unadhani ni hapo tumalize tu ni machungu ama
Inategemeana na kipaumbele, kwa sababu kwenye hizi platform pia nadhani wanaangalia labda ndo source, of course.
kwa sababu ndo source na source zote zilikuwa zinachukua zamani kupata taarifa kutoka pale, lakini ikawa vingine.
Yes. Mostly mimi nilikuwa naona kwenye Facebook yao, account ya TB Joshua ndio walikuwa hata tamko la kwanza mimi nililionea kupitia Facebook page yao. Yaani nilipopata zile taarifa zinasambaa, cha kwanza nilienda kuitafuta kwenye Facebook, ndipo nikaikuta ile taarifa ambayo, kwa sababu ile account iko verified hata Instagram, yeah.
Yes, iko verify. Hata ya Instagram
So ya Facebook ndio ambako ilikuwa rahisi, na nadhani labda wanaamini kwa sababu unajua kila mtu anakuaga anajua upande gani ana nguvu zaidi, kwa sababu audience wa Instagram ni wengi, lakini ukichukua na audience wa Facebook na wenyewe ni wengi, na kila audience hawa wamegawanyika kimatabaka, yani kuna aina fulani ya uelewa, aina fulani ya watu.
ni wengi.
Kwa mfano Instagram ni vijana asilimia kubwa Instagram. Facebook unabeba hadi watu wazima wenye umri, ina muda mrefu, yes.
Of course kwa sababu ina muda mrefu, yani muda mrefu.
Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa ni moja ya sababu kwamba labda waliangalia huku tuna nguvu zaidi labda Facebook, kwa sababu Facebook walikuwa na zaidi ya fans milioni 6 kwenye ile nanili, zaidi ya watu milioni 6.
Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Zaidi ya watu milioni 6.
Yeah. Angalia wapi ana nguvu, kwa sababu huku kama kuna 600,000 na huku kuna zaidi ya milioni, automatically content utaipeleka huku zaidi. Na pia huku asilimia kubwa ni vijana, yani our new generation. Na yeye asilimia kubwa unajua ambao walikuwa wafuasi wake wengi walikuwa ni watu wazima na watu ambao wengine walikuwa wana matatizo mbalimbali ya kiafya.
Yes, naona hii iko sawa hii.
Yeah.
Umeona ambayo ina idadi, umeona na iko live.
Yeah. Ukiangalia hapo kwenye idadi iko live ya.
Iko live.
Nao imeonekana iko na ngapi? Iko na 4 milioni.
Ina 4, naona 4.
Itakuwa imepungua. Alikuwa nazo nyingi. Nafikiri hii ni inaitwa TB Joshua Ministry.
Alikuwa nazo nyingi.
Kuna nyingine nafikiri na yenyewe itakuwa wali stop, ila ilikuwa ina over 60 million.
What is over 6, okay, safi.
Yeah. Hii hapo ya TB Joshua Ministry ambayo ndio imekuwa active, yenyewe naona ina 4.4 million. Sasa 4.4 million ukicompare na hii na 600,000, You can tell kwamba wapi unaweza ukapeleka.
Ukapeleka.
Ndio maana Facebook ndio iko live.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana Baraka.
Sasa mimi nashukuru pia kwa kunialika.
Asante, lakini next time bro tuje hapa.
Ndio. Ndio. Naam.
Kuna vitu vinafanyika, tunatakiwa at least tupate muda wa kuvidadavua vizuri, kuviangalia kwa ukubwa wake, kwa sababu tunaamini sisi bado tunajifunza wa Afrika.
Naam. Yes. Yes, ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli kabisa. Na kujifunza hakuna mwisho.
Tunajifunza wenzetu kidogo. Hakunaga mwisho. Wenzetu wametutangulia mbele kidogo, kwa hiyo hivyo.
Yeah.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Chomoza. Nilikuwa na Baraka hapa kama ambavyo umemsikia. Next time tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye vitu vingi, lakini tumeamua kufanya hii recap ya haraka haraka hivi kwa sababu ratiba imebadilika.
Naam. Yeah, of course.
Tuliamini tungejipanga vizuri zaidi, lakini ghafla tunashangaa tu leo wanazika humo humo, lakini tunaamini kwamba umetuelewa vizuri.
Ratiba imebadilika, inabidi sasa tufanye humo humo. Yeah.
Basi unasemaje chochote kuhusiana na Baraka? Kama una chochote kuhusu na Baraka unatamani next time awepo, basi tuandikie comment yako hapo chini. Unatamani aje kuzungumza na sisi kwa habari ya nini? Mungu amempa nafasi fulani kwenye industry yetu ya gospel na uelewa mzuri. Kwa hiyo tunaamini next time tunaweza tukawepo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi. Baraka, asante sana.
Asante sana Mr. Jimmy.
Chomoza, a hub of hope.